Baraza Kuu la Waislamu nchini SUPKEM limeonya viongozi wa kisiasa dhidi ya kutumia kauli zinazoweza kuchochea mgawanyiko miongoni mwa Wakenya.
We are living in historic times following the launch of the Beyond 2030 initiative on Wednesday. The Muslim community in Kenya is stepping forward not as spectators, but as authors of our national destiny. As our elders wisely says, ukivua nguo kuna budi kuoga, huna budi kuoga.
SUPKEM imesema lugha za kisiasa zenye mgawanyiko zinaweza kuhatarisha mshikamano wa kitaifa na kuathiri amani na maendeleo ya nchi.
We issue stern warning to all political actors: do not play games with the lives of our people. The Beyond 2030 initiative is a vehicle for citizens' well-being, and we refuse to let it be sacrificed in the altar of toxic partisan politics.
Wakati huo huo, SUPKEM imesema itashiriki katika mjadala ya ruwaza ya mwaka 2030 inayolenga kujadili mwelekeo wa maendeleo ya nchi na namna ya kujenga mustakabali bora kwa Wakenya.
Na sisi tumetoa mfano wa namna ya kuandaa. Ikiwa watu hawatajiorganize, if you don't organize yourselves, it's going to be chaotic. Utashika hili, uache hili, ushike hili, lakini kuna systematic approach katika kuendeleza sera ya nchi yetu kwa watu wote.
Nikiripotia Al-Haajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdurrahman Toya.